Habari za asubuhi. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuuona msimu mwingine mpya wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ni furaha na faraja kwetu sisi wafanyakazi wa mpira wa miguu kuona kazi yetu imerejea tena. Ni faraja kubwa kuona ya kwamba msimu mpya muda wake wa kufika umeanza na sisi tuko tayari kwenda kuutumikia msimu. Kesho tarehe 25 ya mwezi huu wa 9 rasmi ligi kuu ya NBC Tanzania Bara inakwenda kuanza.
Tiketi namba 39 elekea tela namba 2.
Ziko mechi nyingi tayari zimechezwa, lakini kiuhalisia kabisa ligi kuu ya NBC inakwenda kuanza kesho, kwa sababu Simba Sports Club taifa kubwa ndio tunaanza mechi yetu ya kwanza. Shauku ni kubwa, kila mtu anataka kuiona Simba inakujaje msimu huu. Kila mtu anataka kuiona Simba tumejipanga vipi. Kila mtu ana shauku, ana hamu, ana muku, ana mzuka wa kutaka kuiona Simba Sports Club, na ndiyo maana tunajinasibu ya kwamba ligi kuu ya NBC inakwenda kuanza, japo tayari kuna watu wameshacheza round ya kwanza, lakini hii ya tarehe 25 saa 1 kamili kunako dimba la Benjamin Mkapa ndiyo ligi rasmi sasa inakwenda kuanza. Tanzania hii hakuna ligi, hakuna mechi za ligi bila Simba Sports Club kushiriki. Kwa hiyo kuanzia kesho watu ndio wataanza kupata ladha halisi ya ligi ya Tanzania. Kwa upande wetu Simba Sports tumejiandaa vyema, tayari Mwalimu Selemani Matola na amezungumza kiufundi kabisa maandalizi yake kuelekea katika mchezo huu, na mimi ni simenti tu hapo hapo Mwalimu Selemani Matola ya kwamba Simba Sports Club tuko tayari kwa ajili ya kwenda kwenye mechi ya ufunguzi wa ligi kuu ya NBC na tuko tayari kwenda kuweka heshima ya Simba Sports Club katika ligi kuu ya NBC. Tunafahamu umuhimu wa mchezo wa kwanza wa ligi kuu, tunafahamu tunatakiwa kuanza vema na kuanza vizuri mchezo. Kwetu sisi Simba, matokeo mazuri katika mchezo huo yana maana kubwa kweli kweli kwa ajili ya kuendelea kuweka mambo sawa sawa katika klabu yetu.
Tiketi namba 40 elekea tela namba 2.
Na nichukue nafasi hii kuwatoa hofu mashabiki wa Simba Sports wasiwe na wasiwasi wa aina yeyote ile kuelekea mchezo wa kesho. Wasiwe na wasiwasi baada ya kuondokewa na mwalimu wetu Fadlu Davids pamoja na wasaidizi wake mbalimbali. Hiyo kwetu haina athari ya aina yeyote na wala hakutakuwa na mapungufu ya kiufundi kwa namna yeyote ile. Na Waswahili wana msemo wao mmoja kwamba msambaa mmoja havunji soko. Kwa hiyo sisi kwetu Simba Sports Club, pamoja na benchi la ufundi kuondoka, lakini kwa ubora tuliokuwa nao na aina ya wachezaji tuliokuwa nao na imani yetu tuliyokuwa nayo kwa mwalimu Selemani Matola, uwezo wa Simba Sports Club kufanya vizuri katika mchezo wa kesho ni wa 100%.
Tiketi namba 42 elekea tela namba 2.
Na tena niwaambie kitu kimoja, tutegemee kuiona Simba ya tofauti sana katika mchezo kutokana na mabadiliko ya muda mchache ya kiufundi na ya kitaalamu ambayo yamefanyika kuelekea katika mchezo. Tutegemee kuona wachezaji wakijituma zaidi, tutegemee kuona wachezaji wakionyesha uwezo wao, na tutegemee kuona pattern nzuri ya kiufundi kutoka kwa mwalimu Selemani Matola. Kimsingi ni kwamba kesho wana Simba tunakwenda kuiona Simba mpya, Simba bora na Simba ya kufurahisha kweli kweli. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe ndugu zetu wa Fountain Gate katika mchezo wetu wa kesho. Tunaamini utakuwa ni mchezo mzuri, mchezo wa kuvutia, mchezo wa kumfurahisha kila mtu. Ni mchezo ambao Simba Sports Club tunaamini utakuwa na matokeo chanya kwetu na kwenda kupata matokeo mazuri. Tunaamini utakuwa ni mchezo mgumu kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye kwa maana ya Fountain Gate, Tayari ameshakuwa na uzoefu katika ligi ya Tanzania, msimu wake wa pili huu, kwa hiyo tayari ameshakwiva na yeye ana uwezo wa kutoa upinzani. Lakini yote kwa yote, sisi tunaamini kwa maandalizi tuliyofanya na kiu tuliyokuwa nayo na shauku tuliyokuwa nayo, tunakwenda kupata matokeo mazuri katika mchezo huu. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wana Simba katika mchezo huu. Mchezo wa kesho dhidi ya Fountain Gate tunaufanya ama tunautumia kama tukio la kuwakaribisha rasmi wachezaji wetu wapya ambao tumewasajili msimu huu. Kwa hiyo inaondoka kuwa kwenye mechi tu ya kawaida ya kwenda kutafuta alama tatu na inakuwa ni tukio maalum. Tuliwakaribisha kwenye Simba Day na sasa tunakwenda kuwakaribisha specific kwenye mpira wa Tanzania na specifically kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaita, kuwaalika wana Simba kutoka maeneo mbalimbali waje kesho Benjamin Mkapa, twende tukawakaribishe wachezaji wetu katika ligi kuu ya NBC. Na mechi ni saa 1 kamili kama ambavyo maafisa bodi ya ligi wamekuwa wakitoa hayo matangazo. Maana yake ni kwamba tumeshamaliza pilika pilika zetu zote za kikazi za kutafuta riziki. Umeshafunga ofisi yako, unakuja Benjamin Mkapa, unakuja kuiona Simba. Lakini tunataka mechi hii ya kwanza iwe na muonekano wa tofauti kidogo, hasa kwenye maeneo ya majukwaa, kwa maana ya kwamba tuwe na mashabiki wengi kweli kweli, kwa sababu ni mechi ya kwanza, ina mvuto wake, kipya kigeni. Tuje kwa wingi kweli kweli katika mchezo huo ili kuipa hadhi na heshima mechi yetu ya kwanza ya ligi kuu ya NBC. Kwenye swala la watu kuja uwanjani, mashabiki wa Simba sina mashaka nao, lakini tunataka tuongeze idadi zaidi, mashabiki tuje wengi zaidi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakumbusha wana Simba kwenye matawi yetu huko, kwenye magrupu yetu huko, tuhamasishane, twende tukaiunge mkono Simba yetu. Na kwenye mechi ya kesho wachezaji wetu wanahitaji sana support yetu ili kuendelea kuwatia nguvu, kuwatia moyo, tuanze vizuri ligi msimu huu. Na mwisho kabisa niwakaribishe Fountain Gate. Mmeingia kwenye mdomo wa mamba, hakuna option hapo, ni kumezwa tu. Kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu. Niliambiwa mko wachezaji 10 tu. Utacheza hata wewe.
Sio mbaya.
Hata wewe utacheza mechi, utajua wewe, ila mechi haihairishwi.
Namba 2.
Tukutane Benjamin Mkapa, twende tukawapasue pale, maisha mengine yaendelee. Hao wachezaji wenu wengine mtaendelea kupata kusajili moja moja mpaka itakapotimia, lakini kwanza lazima mpitie machungu ya Simba Sports. Na tuwaambie tu kwamba tuna hasira sana na nyinyi.
Tunajua.
Vizuri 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 vizuri. Nijua mmejisahaulisha.
Tunajua. Wewe unajua ndio usisahau kwa sababu basi unayakumbuka.
Mimi sisahau. Nakumbuka.
Unayakumbuka.
Nakumbuka ile bahati, nakumbuka ile ya kubahatisha.
Uogope lakini. Sio kubahatisha. Ule ulikuwa ni mfumo ambao sisi tulitengeneza.
Kwa hiyo bwana, karibu sana.
Nikupe siri.
Mna wachezaji wangapi?
Ya kesho nikupe siri.
Kuna wachezaji wangapi?
Tunao 10.
Na wewe 11.
Tunao 11.
Makao 12. Sio inatosha.
13.
Asante sana. Karibu. Pishi au
Hamna kocha. Hamna kocha. Kubaliani.
Matola.
Hamna kocha.
Kwa Simba yetu sisi bila hata kocha tunacheza.
Sasa siri ambayo nataka nikupe ni kwamba ushatazama yale mapicha ya mapambo ya mazombi. Zombi anajua kabisa yashakufa. Hana cha kupoteza. Kesho tunakwenda kuang'ang'ania. Kesho kwa sababu sisi tumeshakufa tayari. Kwa hiyo eneo ambalo limebaki ni kuang'ang'ania kama mazombi na mapambo.
Ila mmekufa kabla movie haijaanza.
Sawa, sasa mazombi anakufuaje? Sasa mazombi huwa yanafufuka kutoka makaburini hivi, wengine wanatoka sijui sehemu ambazo hazieleweki, alafu wanakwenda kumng'ang'ania mtu. Kwa ndio mpango ambao kesho sisi tunakuja nao. Kwenye wachezaji 10, wachezaji 8 ni wangapi?
Okay.
Wawili ni magolikipa. Naomba siri. Kwa sisi tunaweza tukaamua kipa mmoja tukampa namba 9 pale akacheza, ni mwendo wa kuwang'ang'ania mpaka kieleweke. Kwanza nimependezwa na namna ambavyo umewaita mashabiki wengi wa Simba kesho waje washuhudie namna ambavyo tunamng'ang'ania Simba kwenye mchezo wa kesho, na hivyo ndivyo ambavyo tutakavyokuwa, kwa sababu mioyo ya wachezaji wetu imeshakufa kwenye mchezo. Kwa hiyo jambo pekee ambalo litatuokoa ni kuhakikisha hatufi kinyonge, lazima tufe na mtu. Kwa hiyo Watanzania na mashabiki wetu wa Fountain Gate, kwa sababu kutoka nyinyi sisi ndio tunakuwa kwa mashabiki wetu. Kwa hiyo na mimi pia nitumie fursa hii,
Mashabiki wanafunzi,
kwa na mimi nitumie nafasi hii na fursa hii pia kuwaita mashabiki wa Fountain Gate ambao mpo Dar es Salaam, Morogoro na maeneo mengine, jitokeze kwa wingi tuje tumng'ang'anie Simba vizuri. Ni mwendo wa mazombi tu, na tutaongea na Boso ili atuazime, atupe siri ya watu ambao walijiandaa kwenye Simba Day, kwamba ilikuwa kuwaje na sisi tumng'ang'anie mtu. Kwa kimsingi status ya timu yetu ndio hiyo, kama ambavyo Ahmed ameuliza hapa. Wachezaji tulionao ni wachache, lakini habari njema ni kwamba mfumo tayari uko wazi. Kwa hiyo kinachosubiriwa kwa sasa ni kupewa ruhusa ya kuingiza wachezaji. Kwa hiyo endeleeni kuomba kwamba mfumo uendelee kukataa.
sisi tunataka mtimie, hatutaki kula mali ya yatima. Tunataka mtimie ili tukiyapasua muwe mmekamilika.
Swala la kupasua liondoe, kwa sababu kesho ni jambo ambalo litakuwa limetokea. Pengine tunaweza tukapasuana, pengine tunaweza tukapasuana. Kwa hiyo nisiwe mtu mwenye kutia maneno mengi. Kesho tukutane uwanjani. Kuna mwenye swali?
Kocha atakayesimamia na anayetengeneza mpango kuelekea mechi yetu ya kesho dhidi ya Fountain Gate sio kocha mmoja, kocha ambaye amekuwa Simba kwa muda mrefu kweli kweli. Hapa namzungumzia Selemani. Mpango wa mechi ya Fountain umeandaliwa, unaandaliwa na kusimamiwa na Selemani. Hemedi Suleiman Morocco ameanza mazoezi jana, lakini yeye kazi yake kuu ni mechi ya tarehe 28 ya ligi ya mabingwa. Lakini nimeeleza pale awali ya kwamba kesho tutegemee mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi. Tutegemee commitment ya hali ya juu ya wachezaji wetu, kwa sababu kutokana na mabadiliko kidogo ya kiufundi ambayo mwalimu Selemani Matola. Lakini hizi ni mechi za mwanzo za kwenye mashindano, aidha kwenye ligi ama kwenye ligi ya mabingwa. Hautegemei perfection kwenye timu, yaani timu hiyo inacheza mechi yake ya kwanza ya mashindano alafu ikawa na usahihi wa 100%, hiyo timu ya hivyo duniani. Kadri mnavyozidi kucheza ndivyo mnazidi kujitengeneza na kuwa bora zaidi. Kwa hiyo kwa sasa lazima watu wapokee kinachopatikana kwa maana ya ushindi. Yaani hivi sasa mnatafuta ushindi by any means. Wakati huo mnapoendelea kucheza mnapata ile game fitness, wachezaji wanazoeana na kuelewana, ndipo baadaye sasa baada ya mechi 10 na ngapi huko ndio utaona timu imeseto na kuanza kucheza mpira mzuri. Kwa hiyo watu lazima wawe na hiyo football understanding ya kwamba mwanzoni hapa hautegemei usahihi wa 100%. Mambo bado ni mengi. Unaona ndugu zetu wa Fountain, wao hata kusajili bado hawajasajili. Huo ndio mwanzo ulivyo. Kwa Simba Sports Club usitegemee 100% katika mechi zetu. Tegemea timu icheze na kuweza kucheza, lakini assurance ya kwanza ambayo tunaihakikisha tunaipata pamoja na upya wa wachezaji na mwanzo wa mashindano, assurance muhimu ni kupata matokeo kwa maana ya ushindi. Tumalize. Kama kocha fulani. Tumalize.
Simba wapo kama professional. Kwa hiyo hichi kimetokea na kwetu sisi tumeshapita.
Kikubwa ni kwamba tumefocus kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho, kwa sababu tunapata matokeo mazuri kabisa katika mchezo wetu wa kwanza kabisa wa ligi.
Lilikuwa ni mchezo wa kwanza mna Fountain Gate wametoka kupoteza dhidi ya Mbeya City, pengine labda wanaweza kwenda kurekebisha makosa yao kuelekea mchezo wao ujao ambao wanakuja kukutana na Simba Sports Club. Pengine labda hili linaweza likawa lina kwa namna moja ama namna nyingine kwa upande wenu, ukiwa kama mnataka kwenda kurekebisha makosa ambayo yalijitokeza kwa msimu wa mwaka jana, kuhakikisha kwamba msimu huu mnakwenda kutetea yale mataji ambayo mnayataka na kwenda kuanza vizuri kwenye mchezo hili kwa kesho.
Nafikiri tumekuwa tuna ligi ngumu na ligi bora kabisa Tanzania. Kwa hiyo naweza kusema kwamba haitakuwa mechi rahisi. Ukiangalia Fountain Gate kama walivyosema, ni watu ambao walipoteza katika mchezo uliopita, kwa hiyo hawatataka kupoteza tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo unajua jinsi gani ambavyo mchezo za kuwa ni ngumu na umuhimu, lakini tunataka tuanze vizuri ikiwa ndio mechi yetu ya kwanza, na siku zote unapoanza vizuri basi unamaliza vizuri. Malengo yetu sisi ni kwenda kupata kikombe hichi, kwa hiyo ni lazima tuanze vizuri kesho. Kwa hiyo pamoja na ugumu wa Fountain Gate kupoteza kwa mechi iliyopita, tumejipanga na ugumu wao kuhakikisha tunachukua alama zote tatu katika mchezo wa kesho.
La Benjamin.
Kufurahia sana kucheza Mkapa na umekuwa ni uwanja wetu ambao tulikuwa tunafanya sana vizuri. Lakini tumejiandaa kwa kuweza kuutumia vizuri uwanja wa Mkapa na kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Sawa, kuna swali la mwisho kabisa. Sawa.
Mwalimu, kuelekea kwa mchezo wa kesho, pengine labda kuna baadhi ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mchezo wa kesho.
Kitu kizuri ni kwamba wachezaji wote wako kambini. Mchezaji mmoja tu ndio bado hajaanza mazoezi na wenzake ambaye ni Mohamed Baja ambaye bado kidogo ni majeruhi, lakini waliosalia wote wako kambini na wako tayari kabisa katika mchezo wa kesho. Asante sana.
Swali.